Majaliwa ni nani hasa? Mwandishi wetu Frolian Kaijage anaangalia wasifu wa Kassim Majaliwa.
Nina Majaliwa. Tuna imani.
Majaliwa Kassim Majaliwa ndiye waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitaaluma, Majaliwa ni mwalimu na amefanya kazi hiyo kwa miaka 16 kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 2000. Kwa kipindi cha miaka 5 kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2006, Kassim Majaliwa alikuwa katibu wa walimu katika ngazi mbili tofauti, kwanza kwa ngazi ya wilaya na baadaye ngazi ya mkoa. Waziri Mkuu Majaliwa amewahi kuwa mkuu wa wilaya kwa kipindi cha miaka 4 kati ya mwaka 2006 na mwaka 2010, ikiwemo wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Mwaka huo wa 2010 aliamua kujitosa rasmi katika siasa za ushindani kwa kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa mkoani Lindi na kufanikiwa kushinda na kisha kuteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, akihusika zaidi na elimu. Katika uchaguzi wa 2015, Kassim Majaliwa amefanikiwa kurejea bungeni baada ya kupata ushindi mkubwa. Kassim Majaliwa alizaliwa miaka 54 iliyopita. Ana elimu ya chuo kikuu aliyoipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1994 na mwaka 1998, na baadaye alijiendeleza kwa kupata stashahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Stockholm, Sweden mwaka 1999. Kabla ya hapo alijipatia stashahada ya ualimu kutoka Chuo cha Ualimu Mtwara kati ya mwaka 1991 na 1993. Alisoma shule ya sekondari Kigonsera kati ya mwaka 1977 na 1980, na hiyo ilikuwa baada ya kumaliza elimu ya msingi aliyoipata katika shule ya msingi Mnacho kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1976. Nje ya ualimu na siasa, Waziri Mkuu Majaliwa ni mwanasoka, kwani anayo mafunzo rasmi ya ukufunzi wa mpira wa miguu.
Niseme tutaendelea kuwashukuru na kama ambavyo nimesema kuwapa ushirikiano. Baada ya hapo tutapata nafasi mzuri ya kuzungumza, kubadilishana mawazo ya jambo ambalo muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu kwenye maeneo tunakotoka. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Huyo ndiye Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa 11.